Habari ya wakati mwingine, mtazamaji wa Big Talent TZ, ni kukaribishe tena katika chaneli yako hii kuendelea kujifunza mambo tofauti tofauti yanayohusiana na masuala ya teknolojia, masuala ya website, masuala ya YouTube, masuala ya kuedit pamoja na masuala mengi yanayohusu simu zetu. Na kwa siku ya leo nataka nikupitishe kufahamu jinsi gani unaweza ukatengeneza taarifa za kumwaminisha mtu kwamba ni kweli kumbe sio kweli, nikimaanisha taarifa za uongo katika mtandao wa kijamii. Watu wengi wamekuwa wakitumia njia hii hapa ili kumwaminisha mtu kama iko kitu kimefanyika kumbe sio kweli, au kwa wale ambao wanatengeneza fake details kuaminisha watu kwamba kwenye huduma fulani ukiifanya katika mitandao ya kijamii una uwezo wa kupata pesa maybe, au una uwezo wa kupata bando, na unaona kabisa mtu anachati naye kwa jina lile lile, lakini kumbe ni fake. Mfano chatting za WhatsApp au chatting za Facebook zile za kwenye inbox. So kwa siku ya leo nataka nikuelekeze jinsi gani unaweza ukatengeneza hizo fake details au maelekezo ya uongo, ili na wewe pia unapokutana na ujumbe kama huo uweze kuwa aware na kufahamu na kucompare upi ni fake na upi ni real. Ukiwa katika menu ya simu yako, nenda sehemu ya Google, tafuta Google search. Baada ya kuingia, andika fake details, fake details, na baadaye itakuletea kama unavyoweza kuona searching engines ambayo imekuja hapo, website ya juu kabisa ambayo imeandikwa fakedetails.com, bonyeza hapo. Baada ya kufunguka utaona hapa imekwambia kabisa yes, na ina compose matangazo kidogo hii website. Kwa hiyo sorry, nimetoka hapo kwa sababu ya ku clear tangazo. Naweza tukarudi tena pale. Yes, inakwambia hapa fake details generate, ina generate fake details. Kwa hiyo utaona maelekezo ambayo yanahusu hii application, jinsi gani unaweza uka create. Kama unaweza kuona inakwambia hizi ndo shughuli ambazo zinafanyika katika hii fake details. Lakini shuka, endelea kutafuta sasa social media ambazo watu wanakuwa wana generate. Anakwambia generate username. Unaweza uka generate username, unaweza uka generate user face, anasema user face, hizo achana nazo, generate company, generate address, matangazo una cancel, generate password, zote hizo ni fake details. Generate name, atakwambia name kwa mtindo gani. Kama generate YouTube channel, unaweza uka generate YouTube channel, fake YouTube channel. Generate Facebook chat, generate Facebook post, generate Facebook video call, Instagram chat, Instagram post, generate Instagram video call, generate Instagram profile, Twitter, Twitter, tweet, Twitter profile, WhatsApp chat. Mimi nataka tuje kwenye WhatsApp chat hapa. Hizi ndo wengi sana wanakuwa wanazitumia ili kumlaghai mtu kwa namna moja ama nyingine. Baada ya kuingia ndani sasa utaweza kuona hapa inakwambia unataka kugenerate kwenye desktop, unataka kugenerate kwenye simu, na simu ya aina gani unataka, ni Android au iPhone, unachagua hapo. Utaacha hivyo hivyo kama unataka Android. Utakuja hapo unaambiwa chagua network, ionyeshe network ya aina gani pale ambapo inaonyesha kwenye ile. Mfano network popular sana ni 3G hapa ambayo inaita H. Utaweka hiyo, utachagua saa hapo, utabonyeza unataka muda uonekane ni muda gani ambao message hiyo imetumwa au unatuma muda huo. Utachagua hapa labda mfano saa 3 hiyo na dakika labda na robo, tatu na robo hiyo hapo. Utaseti hapa tatu na robo, utachagua masaa yapi, 24 au 12, utachagua 24 hapo. Anakwambia battery option, battery ionekane kwa mtindo gani, percentage yake unaweza ukachagua hapa. Kama unataka percentage utaweka hapo percent ambayo unataka wewe, labda wakati unatuma message hiyo charge yako ilikuwa na percent asilimia 30. Yes, show percentage, yes, endelee kuonyesha percentage. Utakuja sehemu ya kuweka picha hapo, utabonyeza na itakupeleka kwenye file zako. Utaweka picha ambayo unaitumia sasa wewe.
Zifute na hizo chatting ambazo utazikuta hapo ili kuandika chatting zako. Baada ya kuwa tayari umeshaseti hapo na umeondoa zile ambazo umezikuta hapo, unakuja sasa ku create message ambayo wewe sasa unakuwa unamtumia na mnatumiana. Sasa utakuja sehemu hapa ambayo imeandikwa add message hapo, utabonyeza, kisha utaandika sasa message ambayo unataka umtumie, muonekane kama mna chat. Sasa send hapo, unaanza kuandika message yako. Ukitaka kuadd na picha unaweza ukabonyeza hapa sehemu ya photo, na unataka hiyo message ionekane imesomwa, utabonyeza sehemu hii hapa. Kisha nitakuja sehemu ya send hapa, nitasend. Kwa hii message nimetuma mimi, yeye anabidi arudishe majibu. Sasa utakuja mpaka sehemu hapa ya ku add message, utabonyeza sehemu hapa ya receive, kisha utaandika message yake, kisha utashuka mpaka sehemu ambayo utaseti muda wa message hiyo ya majibu kurudi, na unaweza ukaseti pia jina la mtu ambaye anakutumia hiyo message. Send, anakuwa amerudisha majibu kwa mtindo kama huu hapo. Kwa hiyo itakuwa message inaonekana kama vile imetumwa, umetuma na wewe mmetumiana kwa mtindo kama huu hapa. So ili kuiona vizuri una preview hapa ili uiangalie message yako. Unaweza ukaondoa preview hapo, na ukitaka kuichukua sasa hiyo picha ionekane kama picha ambayo mmetumiana, kui screenshot, sasa unabonyeza sehemu hii hapa ya download image. Endapo mtu ataiona picha hii ataamini kabisa ni screenshot ambayo umeipiga kutoka katika WhatsApp account yako iliyo kwenye simu yako, kumbe ni trick ambayo umeitumia wewe kutumia hiyo fake details. E bwana, nilikuelekeza mtazamaji wa Big Talent TZ kwa siku ya leo jinsi gani unaweza kutengeneza fake details na ukamlaghai mtu kuonekana kwamba ni taarifa halisi, kumbe ni za uongo. Tukutane hapa tena kuendelea kujuzana mambo tofauti tofauti yanayohusiana na masuala ya tech. Naitwa Salumu, unaweza kuniita Salu the Genius, unaweza kuniita Salu.White ukipenda. Usiache kusubscribe, pia usiache kuendelea kutembelea videos zinazotoka hapa kuendelea kujifunza zaidi. Nikuage kwa sasa, tukutane baadaye.